Uboreshwaji huduma hii ni kutaka hospitali kujikita katika majukumu yake ya msingi na kuondokana na msongamano wa watu hospitalini hapo toka asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni, kwani huingiliana na utoaji huduma hasa kwa saa za mchana.
Ili wananchi tuwape nafasi ya kufanya shughuli zao, na sisi watuachie jukumu la kuhakikisha kwamba tunawapa wagonjwa chakula, yani kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Lakini pia tunadhani kwamba, sio tunadhani, uzoefu pia unaonyesha kwamba wako pia ndugu wa wagonjwa ambao wamelazwa hapa wamekuwa wakishindwa kuwaletea chakula wa hapa pa Dar es Salaam kwa sababu ya kumudu hata nauli, kushindwa kuwapikia chakula na kuwaletea.
Baadhi ya ndugu wa wagonjwa wameliunga mkono swala hilo na wengine wakisema huduma hiyo itaondolea gharama kubwa hususan za usafiri wa kuja hospitalini mara tatu kwa siku, na baadhi ya ndugu wamekuwa wakishindwa kuwaletea chakula wagonjwa wao hususan wanaotoka mikoani na wasio na ndugu hapa Dar es Salaam.
Kwa utaratibu huo inategemea na ubora wa chakula. Kama watakuwa wameleta menu nzuri, basi haina kipingamizi kwa mtu yote ambaye atakuwa amelaza mgonjwa.
Huduma itakuwa ni nzuri kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa muda wa kuja kuona wagonjwa wao hawana. Kwa hiyo itakapokuwa hii huduma ni kwamba kila mtu atakapotaarifiwa itakuwa ni vizuri zaidi.
Haya ni baadhi ya majiko yatakayokuwa yanatumika kwa ajili ya kuwapikia wagonjwa watakaolazwa katika hospitali hii ya Muhimbili. Nikiripoti kutoka hapa jiko kuu la Muhimbili Hospital, ni mimi Agnes Almas wa ITV.